Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Faslu kalamu Allah ta'ala, kigawanyo kinachohusu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri tuko katika rakam 22 kama sikukosea. Sawa? Hakadha jamaa? Naam. Kwa tuwazungumza kalamu Allah, Allahu yatakallam wa yatasifu bil kalam mata shaa wa kaifa shaa. Wa annahu subhanahu, na kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yukallimu almu'minina, atazungumza na waumini, fil akhirah, akhirah, wa yukallimunahu, na wao watazungumza naye. Allah atazungumza na waja wake na waja watazungumza na Allah, na watafahamu waja maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhanu lahum, na atawaruhusu, fayazurunahu, wakamtembelee. Atawaruhusu kuja kumtembelea na watakwenda kumtembelea. Sidhani kama hii hadithi sahihi, bila shaka hayacho kitu hapa. Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, wakallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu kazungumza na Musa maneno. Kwa hivyo mitume wote Mwenyezi Mungu kazungumza nao na atazungumza na waja wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwasifika na maneno, yatakallam, na halazimishwi kuzungumza. Mungu huzungumza anapotaka, kile anachokitaka kwa kiasi anaotaka Mwenyezi Mungu. Ambiwe zungumza nusu saa, si kama wewe ni mgeni wa heshima ukamwambia bana wewe umetengewa nusu saa zungumza au dakika 40. Mungu atazungumza kwa kiasi anachotaka mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na amezungumza na mitume, mmoja akiwa ni Musa alayhi salam, amezungumza naye mpaka wakawa badilishana baadhi ya maneno. Lao utaelekea mbele katika Qur'ani utaipata. Waqala subhanahu, na akasema Mwenyezi Mungu, ya Musa, ewe Musa, sikia, inni astafaituka, hakika yangu mimi nimekuchagua. Istafa bimaana ikhtara. Taqulu kam min talaba istafaitahu, wanafunzi wangapi umewachagua, au ijtabaita au ikhtarta. Haya maneno matatu ni maana moja. Ya Musa, ewe Musa, anazungumza ni Mungu, fahamu. Inni istafaituka, hakika yangu mimi nimekuchagua, ala nnas, kutokamana na watu, birisalati, kwa ujumbe huu nilokuletea, wa bikalami, na kwa maneno yangu. Katika Suratu Araf aya ya 144. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala yuwazungumza na waja wake na waja wakasikia na wakafahamu. Wala si hii aya tu, bal aya nyingi tu inaonesha Mwenyezi Mungu kuwaita mitume alayhi salam kwa majina yao na kuwapa risala maalum na ujumbe maalum ili wafahamu. Waqala subhanahu, Mwenyezi Mungu asema, minhum man kallama Allah, minhum man kallama Allah, hu miongoni mwa mitume, minhum man kallama Allah, miongoni mwa kuna wengine waliozungumza na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mitume watafutiana, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah.
Hawa ni mitume. Kwa nini kuashiria kwa ismu ishara lilbaid lisharafihim, kwa utukufu wao. Hawa ni mitume. Tumewafadhilisha baadhi yao kuliko baadhi, na wengine wamezungumza na Mungu. Allah asema hivyo mwenyewe, ni Qur'ani. Waqala subhanahu, Mwenyezi Mungu asema wama kana libashari, haiwi kwa binadamu, an yukallimahu Allahu, Mungu azungumze naye hivi, illa wahyi, illa kwa kupitia wahi, au min warai hijab, au nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza na waja wake kwa kupitia wahi, na wa mitume wapokea na wafahamu na yaandikwa zile kumbukumbu zawekwa, kama mfano wa Qur'an tukufu aliyopokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril alisikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu na akahifadhi yale matamshi, akaenda akampelekea Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaziandika, na mpaka sasa imebaki maandishi kama yale, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma ataha, alipoijia, nudia, aliitwa, ya Musa, ewe Musa, inni ana rabbuka, mimi ndio Mola wako. Aliitwa Musa aende sehemu fulani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofika pale akaitwa Jabal Tur, innani ana rabbuka, mimi ndio Mola wako, katika sura Taha. Qala subhana, sema Mwenyezi Mungu, innani ana Allah, hakika yangu mimi ndiyo Allah, la ilaha illa ana, hapana mola apase kuabudiwa kwa ila mimi. Fa'budni, nipokeshe mimi katika ibada. Yote haya ni aya zinazoonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yuasema. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuasema. Wa ghairu jaizin, na haifai, an yaqula hadha, aseme jambo hili, ahadun, mtu, ghairu Allah, sio kwa Mwenyezi Mungu. Haifai kabisa mtu aseme maneno kama haya, aseme kwamba na akawa yeye si Mungu. Pengine kwa asema haya maneno asema mtu, wakalama Allah Musa taklima, ni mtu. Haifai mtu kusema kwa maneno haya yamesemwa na asiyekuwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kwamba alisema nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah yuwazungumza na anazungumza pale anapotaka, wala hachoki kuzungumza wala haropokwi Allah Subhanahu wa Ta'ala kama binadamu tu, la, yeye azungumza kwa dharura, kwa kiwango maalum na kwa wakati maalum. Kwa hivyo lazima tumthibitishie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala al-kalam. 23 katika zile musalsal zile za aqwal za ulama kuthibitisha hizo na hadithi za Mtume na Qur'an. Qala Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, idha takallama Allahu bilwahyi sami'a sawtahu ahlu as-samai, rawa dhalika an nabi sallallahu alaihi wasallam. Pindi anapozungumza Mwenyezi Mungu kwa kupitia wahi, basi husikia sauti yake Allah subhanahu, watu wa mbinguni wasikia sauti ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Ruya dhalika an nabi sallallahu, hilo limepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa malaika wasikia sauti ya Allah, ina maana kwamba maneno ya Allah yana sauti na yana harufu, kinyume cha Ashaira na wengine wanasema kwamba kalamullahi laysa lahu sautun Wala harfun. Utazungumza vipi kitu na mimi nifahamu isiokuwa na nini sauti wala harufu? Haiwezekani, ni khata, ni kosa hilo, ni makosa ambayo kwamba wanadamu wanayo na wanaendelea nayo. Warawa Abdullah ibn Anais عن النبي صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن أنيس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، kwamba anasema Mtume, yahshuru Allahu al-khalaiq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya viumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya viumbe. Kuna siku maalum ikifikia, basi ndio kazi hii itafanywa. Yauma al-qiyama, siku ya Kiyama, Allah atawakusanya viumbe. Uratan, hali ya kwamba wako uchi, wanadamu wote wako uchi, hakuna mwenye nguo, si mwanamume si mwanamke, si mkubwa si mdogo, si mzee si kijana. Tutafufuliwa tukiwa uchi. Hufatan, tutafufuliwa tukiwa hatuna viatu, twaenda bila, si tutasema mguu chuma, sana bila viatu. Ghurlan, tutafufuliwa mijizunga, yani hakuna hata mmoja katahiriwa, sote tuna nini? Kila mmoja ana zunga lake. Wanaona gani? Tutafufuliwa. Naam. Buhman, hatusemi. Liana alhayawan sumia bahimatan lianahu la yatakallam. Fayunadihim bisautin, Mwenyezi Mungu atawaita waja wake kwa sauti, yasma'uhu man ba'uda, sauti itakayosikika kwa mtu ambaye aliyo mbali kabisa huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaita kwa sauti kama ile, nao watasikia. Kama yasma'u man qaruba, kama wanavyosikia hawa waliokuwa karibu na wale waliokuwa mbali watasikia hivyo hivyo. Na hiyo ni sauti ya nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atasema nini Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Anal maliku, mimi ndiye nani? Mfalme. Anal maliku, mimi ndiyo mfalme. Ana dayyan, mimi ndiye mlipaji, kumlipa kila mmoja vile anavyostahili. Rawahu al-aimma, hadithi mpokewa na maimam. Wastashhada bihi Bukhari, na Bukhari ametukua kama ni dalili na ushuhuda wa kuthibitisha kitu. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilimbabaisha Aisha, kababaika kweli kweli aliposema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, awayandhuru ba'duna ila ba'd, tutakuwa tukiangaliana sisi, ikiwa tafuliwa uchi sote tutakuwa tukiangaliana, itakuwa ni aibu, ni kashfa hiyo. Mtume akamwambia, ya Aisha, al-amru ashaddu min dhalik. Aisha, uko wapi? Mambo mazito, mambo yatakuwa mazito. Hakuna kitu kitakachokufanya wewe uchungulie mtu mwingine, hakuna. Mambo mazito, hakuna anayejijua yeye licha kumjua mtu mwingine. Hakuna anayejijua yeye vile alivyo licha kumjua mtu mwingine. Kwa hivyo tulia. Siku hiyo ni siku hatari sana. Naam, hadithi mpokewa na Bukhari Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwakusanya waja wake ananadi, limanil mulku, sema ana almaliku, mulku ni yangu, ufalme ni wangu, ufalme ni wangu mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, na hakuna kitu ambacho kitafanya Mungu asizungumze, kwa sababu hana kasoro. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkamilifu, na kila sifa ambayo ni kamilifu ndiyo sifa za kumsifu nani? Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila sifa chenye upungufu ndio lazima umtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na sifa kama hiyo ambayo haitakikani, sifa mbovu. 25. Wa fi baadhi al-athar, katika baadhi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Musa alayhi salam, kwamba Mtume Musa lailatan, usiku moja, raa nara, aliona moto. Mtume Musa alayhi salam usiku moja aliona moto kabisa. Fahalatu, ikamtia hofu, khafahu, moto ikamtia hofu. Fafazia minha, akababaika kutokamana na moto kama ule. Huyo ni Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Fanadahu rabbuh, akaitwa na Mola wake, ya Musa, ya Musa, akaitwa. Faajaba saria, akaitikia Musa haraka haraka, istinasan bisaut, kwa kujipumbaza na kustarehe kwa kusikia sauti ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sikia raha kweli kweli, anasikia raha kweli kweli. Faqala, akasema labbaika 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 labbaik, ili aitwe tena. Sikia raha kweli kweli kusikia sauti ya Allah. Asema asma'u sautaka, nasikia sauti yako ya Molana ya Allah, wala ara makanaka, lakini sioni pale ulipo. Nasikia sauti yako lakini sioni pale ulipo ya Allah. Faina anta, wewe uko wapi? Faqala Musa, akasema akasema Mwenyezi Mungu, faqala, akasema Mwenyezi Mungu, ana fawqaka wa amamaka wa an yaminika wa an shimalik, mimi niko juu yako, mbele yako, kuliani mwako, kushotoni mwako. Fa'alima au fa'ulima, ikajulikana anna hadhihi sifa, kwamba hii sifa la tambaghi illa lillah, haitakikani asifike kwa sifa kama hii isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala, akasema kadhalika, anta ya ilahi, wewe ndio Mola wangu. Fakalamuka asma'u, maneno yako nasikia. Am kalamu rasulika, ama nasikia maneno ya mtume wako. Qala bal kalami ya Musa, wewe bwana wasikia maneno yangu. Ewe Musa, wewe wasikia maneno yangu, na wewe unasikia raha kusikia maneno yangu. Kwa hivyo usibabaike, hiyo sauti ulisikia ndo yangu na hayo maneno ndio maneno yangu mimi, kwa sababu mimi nazungumza, wala si jambo ambalo ni geni hili kuwa Mwenyezi Mungu kuzungumza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazungumza na mitume wote. Si jambo geni ya watu kushindana leo kwa Mungu yuwazungumza au hazungumzi. Sidhani kwamba ni busara hii. Sijui wasemaje jamaa?
Madamu mitume alayhi salatu wasallam Mwenyezi Mungu amezungumza nao, leo tukutane tuseme kwamba Mungu hazungumzi au yuazungumza kulingana na sifa kama hii, sioni kama kuna busara hapo wala kuwa ufahamu njema hapo. Ni lazima mtu atikie na akubali kwa Mwenyezi Mungu yazungumza, na anazungumza yale anayotaka mwenyewe kwa wakati anayotaka, sio kwamba lazima tumlazimishe sisi Allah kwamba ni lazima Mungu wakati fulani sema tukusikie. Si lazima. Kwa hivyo Mtume Musa ona moto asema, ikamtia hofu. Ilikuwa ni moto mkubwa sana, pengine kaona ashafika motoni sasa, hasa kwa ameona kwamba ashafika motoni. Fafazia minha, kababaika. Fazaa ni kubabaika, hofu na kubabaika juu. Fanadahu rabbu, Mola wake kamwonea imani, akamwita ya Musa, ewe Musa, mbona wababaika? Mbona unafadhaa, waogopa? Faajaba sari'an, akajibu Mtume Musa haraka haraka. Kwa nini? Istinasan bisauti, kwa ajili ya kujipumbaza kwa sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sauti nzuri yapendeze. Faqala Musa, akasema labbaika labbaik, na kuitikia kikuitikia, na kuitikia kikuitikia, labbaik ijabatan ba'da ijaba, na kuitikia baada ya kukutikia, na kutikia zamani na sasa na kuitikia, ijabatan ba'da ijaba. Asma'u sautak, Mola wangu nasikia sauti yako, wala ara makana, lakini sioni pale ulipo. Sioni pale ulipo ya Allah. Fa aina anta, wewe uko wapi? Sasa Mtume Musa kathibitisha kwamba Mungu amezungumza na akasikia sauti yake na akaelewa. Hawakuelewa? Angemuuliza uko wapi kama hakuelewa? Angemuuliza uko wapi, mbona sikuoni ya Allah? Uko sehemu gani ya Allah? Amesikia sauti. Mwenyezi Mungu akamjibu faqala ana fawqaka, mimi niko juu yako, wa amamaka, mbele yako, an yaminika, kushutani mwako, kuliani mwako, an shamalika, kushutani mwako. Faulima, ikajulikana anna hadhihi sifa, sifa hii la yanbaghi illa lillahi ta'ala, hafai kusifika illa Mola subhanahu wa ta'ala peke yake. Mtume Musa akaendelea, kadhalika anta ya ilahi, hivyo hivyo wewe Mola wangu, afa kalamuka asma'u am kalamu rasulillah, hivi mimi nasikia maneno yako au nasikia maneno ya mtume wako? Qala bal kalami ya Musa, wewe wasikia maneno yangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza, wama zala yatakalam wa sayatakallamu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, na maneno yake yafahamika Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna ruhusa mtu kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akipinga atakuwa ni kafiri. Akiwa si mtu mjinga, ni mtu mwelewa, akapinga kwa Mwenyezi Mungu hazungumzi, basi huyu amepinda, huyu amefanyaje? Amepinda, yuko mbali na mafunzo ya Allah, na hasa katika kuamini mlango wa asmaillahi wa sifati itakuwa hayuko, na hapo ndipo anapotengwa mtu katika kutokamana na ahlu sunna wal jamaa. Almukhalafa almanhajia, hiyo almukhalafa almanhajia. Naam, asharh.
Ufafanuzi ya maneno tuliochukua. Asifatu alkhamisa ashara, alkhamisata ashara, alkalam ni maneno. Alkalamu sifatun, maneno ni sifa. Min sifati llahi, miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Athabitati lahu, ambayo imemthibitikia yeye Mola, bilkitabi wa sunna, kwa Qur'ani na sunna. Utaona katika Qur'ani aya zote tumesoma yaonyesha Mwenyezi Mungu ana sifa ya kalam, na hadithi tuliyosoma vile vile yathibitisha kwa Mwenyezi Mungu ana sifa ya kalam. Hiyo imethibitishwa katika sunna na katika kitabu, ijma' salaf, na katika itifaq ya ulama wa wema walotangulia, wema walotangulia. Ingawaje kuna baadhi ya ulama wanaikataa ijma', akiwa mmoja ni Imamu Ahmad, sema sio kwa ijma' hii ni kwa haifai, la, asema hakuna ijma' baada ya masahaba, baada ya salafu salih hakuna ijma', kwa sababu asema zama za salafu salih walikuwa wanaweza wakakutana wajuana, lakini wakati tulionao na sharti ni kwamba ijma' ni kwamba ulama wote wajuana na waweza kukutana pale pamoja. Unafahamu? Sasa waweza kwamba kuna mwanachuoni aishi pale unapoishi na humjui. Kuna ahlul khumul, wale ambao hapendi kudhihiri, anajificha, nataka kujulikana kwamba yeye nani, ni mwanachuoni. Tabia za watu, shafahamu vizuri tabia. Kwa ijma wasema kwamba hakuna sema Imam Ahmad mpaka ulama wote wakutane, na ijma haitimu bila dalili, la ijmaa illa bidalil, la ijmaa illa bidalil. Huwezi ukadai masala haya pana ijmaa pasi na kuwepo nini? Dalili. Bila dalili huwezi ukasema kwamba masala haya pana ijmaa. Naam. Qala ta'ala wa kallama Allah Musa taklima minhum man kallama Allah. Wa qala Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema idha arada Allah an yuhiya bi amrihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuwafunulia jambo lake waja wake, takallama bilwahi, huzungumza kwa kuleta ufunuo. Akhrajahu Ibn Khuzaima wa Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim. Hawa wote ndiyo waliopokea hii hadithi. Wa ajma'a salaf, wameafikiana wema watangulizi ala thubuti kalamillah, kwa kuwa imethibiti maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa yeye Allah yuwazungumza. Fayajibu ithbatuhu lah, yapasa athibitishiwe Mwenyezi Mungu maneno yake, min ghairi taharifin, pasi na kugeuza, wala ta'tili, wala kukana na kukataa, wala takifi, wala kuwa na maana, wala tamthili, wala kuwa na wala kulingana na maneno ya mtu yote yule. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo kalamullahi ni sifa, wa huwa kalamun haqiqi, ya kikweli kweli. Allah yuwazungumza maneno ya kikweli kweli, inayosikika, inayofahamika, imekuwa na harufu, imekuwa na sauti. Kama hapana sauti ingesikika vipi? Na kama haina harufu ingeandikwaje? Lazima iwe ni maneno ambayo yawe na harufu kaweza kuandika. Asema yaliqu billah, Inaoana na utukufu wa Allah na ucha Mungu wake. Yataallaqu bimashiati, inafungamana na matakwa yake, yani maana yatakallamu mata shaa wa aina shaa, atazungumza pale anapotaka na kile anachokitaka wakati wote ule. Asema yaliqu yataallaqu bimashiatihi, inafungamana na matakwa yake. Bihurufin, kwa kuwa ina herufi maneno yake, wa aswati na sauti, masmu'atin, inayosikika, majmu'atin, inayosikika. Kwa hivyo ni lazima Mwenyezi Mungu awe na nini? Awe na sauti katika maneno yake na azungumze Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Wadalilu ala annahu bimashiati, na dalili kwa Mwenyezi Mungu huzungumza kwa matakwa yake. Qauluhu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu, walamma jaa Musa limiqatina, alipokuja Musa kwa miqati yetu, ni ile siku mwezi moja, waende wakafunge pale. Wakallamahu rabbuh, akazungumza naye Mola wake. Hii aya ndio aya aliyomsomea nani? Nani aliyomsomea? Oh. Ule qari aitwa nani? Jana tumtaja. Ule bwana aliyomsomea Amr bin Ubaid aya hii, asema kwamba Amr bin Ubaid alitaka asome wakallama Allah Musa taklima, akasema nitasoma hivi, na hiyo aya nyingine ambayo katika suratu Araf nisomeje? Haitwaje? Al-Amiri. Al-Amiri. Huyo mwanachuoni anaitwa Al-Amiri. Sema na hii tufanyeje aya? Walamma jaa Musa limiqatina, alipokuja Musa kwa miqati yetu, akalamu rabbu, akazungumza naye Mola wake. Fataklimu hasala ba'da majii Musa, mazungumzo yalipatikana baada ya kuja Musa. Fadala ikaonyesha ala annahu kwa Mwenyezi Mungu maneno, annahu kwa maneno mutaalliqun, inafungamana bimashiati, na matakwa yake taala alitukuka. Maneno yafungamana na matakwa pale anapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natawaqaf huna. Anhayna الكلام وبقي لنا الرد على النفاة الذين ينفون كلام الله سبحانه, wale wanaopinga kuwepo maneno ya Mwenyezi Mungu na kwa Mungu yuwazungumza, ndio waliobakia insha Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.